Ingia laana kubwa, Mungu anachapa Israel kwa sababu Daudi alikosea, alihesabia watu kinyume na utaratibu wa Mungu. Maandiko yanasema shetani akainuka katika taifa akashawishi, Daudi akakosea. Bwana akasema, kwa kuwa umekosea, chagua adhabu, ni watupe kwa mikono ya adui zenu, mchapwe na maadui, au ni watandike mimi, mliwe na town. Akapiga hesabu kwenda kwa ibilisi kule kwa wale adui zetu atakuwa ni fezea. Naambia Mungu tumalizane na wewe, tunakubali sisi hapa, nakubali mimi hapa, Mungu tuchape wewe. Hapakuwa na mchezo, walichapwa, town ikawa mbaya sana. Sasa akaomba Mungu, tunaomba msamaha. Hakuna namna, tafuta mahali kiwanja, jenga madhabahu, tafuta kondoo, chinja, laana iondoke. Unanisikia vizuri? Daudi akafanya hivyo, laana ikaondoka. Tunapozungumzia Yesu, damu yake msalabani, kuna watu hawaelewagi hivi. Kwa nini damu ya Yesu? Hakuna ondoleo la dhambi tangu zamani, hapakuwepo na ondoleo la dhambi isipokuwa kwa damu. Unanisikia vizuri? Damu inatakasa, damu inaondoa mabalaa. Hakuna leo hii tumekombolewa, tumehesabika watoto wa Mungu kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Ndio maana nao wakamshinda. Damu ina nguvu. Wale kule wanafanya makafara yana nguvu katika mamlaka zao za giza. Kafara zina wewe kama hutaamsha kafara ya kwako saa hizi za kwao zitakumeza. Nawaambia kweli, kama wewe huna kafara ya kwako, wenzako wanao za kwao na wanazitoa na zina nguvu. Kwani shetani hana nguvu? Ha? Hana nguvu shetani? Hana nguvu shetani? Anazo. Unafikiri anazipata kwa vyanzo vipi? Lazima aminye watu huku ili kutunza kiti chake cha enzi, na wanaomwendea wanaambiwa tunataka kafara, sawa, mbuzi, damu ya mtu, ili kuongeza nguvu.